Ushawahi kuingia kwenye chumba cha mtihani na hujui cha kufanya? Yaani kwa lugha nyingine hujasoma kabisa, hauelewi uanzie wapi uishie wapi. Umepewa mtihani, kila kitu unakiona ni kigeni. Hi, hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kufaulu mtihani bila kusoma. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. Leo ninaenda kushare na wewe mbinu kadhaa ambazo zitakuwezesha kujibu au kufaulu mtihani hata kama haujasoma au hauna uelewa juu ya mtihani husika. Karibu twende pamoja. Tipu namba 1 au mbinu namba 1 ya kukuwezesha kufaulu mtihani bila kusoma, cha kwanza, muombe Mungu akutangulie. Unapoingia kwenye chumba cha mtihani na unauchukua mtihani unasoma na unagundua hakuna unachokifahamu, au hata kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani ushaona kabisa kwamba ninaingia katika somo la physics lakini sijui chochote. Cha kwanza, msihi Mungu akupe ufahamu wa ziada. Muombe Mungu akuwezeshe, akupe mbinu au ufahamu wa ziada katika kujibu, akupe maarifa uweze kufunguka na kuweza kujibu mtihani katika mbinu na uwezo wa ziada. Hiyo ndo mbinu ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kufanya mtihani au kufaulu mtihani bila kuwa umesoma. Lakini tip namba 2 au mbinu namba 2 ni kwamba unapoingia katika chumba cha mtihani, tunasema andika pembeni chochote unachokifahamu ambacho unahofia kwamba unaweza ukakisahau. Yaani unaingia katika mtihani unahisi kwamba utasahau labda karne, labda ni history, unahofia kwamba unaweza ukasahau miaka fulani, unaweza ukasahau viongozi fulani, unaweza ukasahau kitu fulani ambacho labda ni biology, unaweza ukasahau majina ya parti fulani za mwili. Kwa hiyo kabla hujasoma mtihani, anza kabisa kwa kuanza kuandika pembeni vile vitu. Haijalishi utavikuta kwenye mtihani au hautovikuta, ila vinaweza vikawa msaada wakati ukiwa unaendelea kujibu. Basi viandike pembeni vitu vyote ambavyo unahofia unaweza ukavisahau. Hii ni tipu namba 2. Mbinu namba 3 tunasema elewa maana ya swali. Sawa, hujui chochote, hauna idea yoyote katika somo husika, lakini kuna haja kubwa ya kuelewa maana ya swali. Hii ndio kama key point katika vitu vyote tunavyovizungumza mahali hapa. Kwa mfano, umeulizwa importance of human right. Hauzijui importance za human right, lakini umeelewa kwamba swali hili linahitaji umuhimu wa haki za binadamu. Hivyo tu kwamba umeelewa maana ya swali. Haijalishi umezisoma hujazisoma, cha kwanza hakikisha unaelewa maana ya swali. Hii ndio itakuwa dira ya wewe kuweza kujibu. Haijalishi hivi vitu unavifahamu au huvifahamu, lakini tayari utakuwa umepata mwanga, umepata ABC kwamba kumbe hili swali linahitaji importance of human right, kumbe hili swali linahitaji nitaje advantage of photography, hili swali linahitaji nihitaje labda importance of agriculture. Kwa hiyo cha kwanza ni kuelewa maana ya swali. Tip namba 4 tunasema peleka swali kwenye maisha ya kila siku. Tayari umeshaona kwamba uelewi na hujasoma. Sasa angalia swali linauliza importance of human right. Angalia sasa umuhimu wa haki za binadamu. Kwenye mwalimu amefundisha au kwenye vitabu ameandika zinafahamika, wewe hujazisoma na uzifahamu. Wewe chukua lile swali lipeleke kwenye maisha ya kila siku. Angalia, je, haki za binadamu zina faida gani katika maisha ya kila siku? Au angalia, je, umuhimu wa agriculture, importance of agriculture, labda ni form 2. Angalia kilimo kina faida gani katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo maswali yote yachukue katika mtihani, yapeleke katika maisha ya kila siku. Pata yale majibu, hata kama ni kwa mfumo wa Kiswahili, yaandike pembeni. Yaani pata majibu kutoka katika maisha ya kila siku, yaandike pembeni. Hiyo ndio tipu namba 4, kwamba yaandike pembeni au chukua zile point zipeleke katika maisha yetu ya kila siku. Lichukue lile swali uliloulizwa, lilete katika jamii, lilete katika maisha yetu ya kila siku. Tip number 5 Tunasema badilisha maana kutoka katika maisha ya kila siku na upeleke kwenye mtihani, ndipo utapokuwa unajibu. Na kinachohitajika hapa, lazima uwe na uwezo katika lugha ya Kiingereza. Umeona kwamba kilimo kina faida kwamba kinakuza uchumi. Sasa how to translate this, itoke katika kukuza uchumi na ulete katika Kiingereza, uipachike pale kwamba labda ni to grow the economy of the country na vitu kama vile. Kwa hiyo cha msingi, baada ya kuwa tayari umetoa katika maisha ya kila siku, sasa tipu hii inakwambia inabidi ubadilishe kutoka kwenye maisha ya kila siku na upeleke kwenye chumba cha mtihani au upeleke katika ile karatasi. Hizi ndio namna ambavyo inaweza kukusaidia kitu ambacho hujakisoma ukakijibu na ukafaulu. Trust me, kama utafuata hizi tip na hakika zitakusaidia na zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama umeenjoy au umepata kitu chochote katika hii video, ni kuombe ulike hapo chini, au ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pia kwa watu wengine ambao unahisi pia inaweza ikawasaidia. Welcome, is me Teacher D. Ciao.